Haya, ukija katika sherehe zetu za maharusi pia balaa, haziko katika misingi ya kisheria. Mke atafanya vituko vyake, mume atabebeshwa mzigo wa kulipa madeni yote na mambo yote yanayohitajika katika gharama. Kiufupi, kilichofanya watu waishi na matatizo katika majumba yao ni kutoishi katika misingi ya kisheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wallahi lau kama tutaweka dini ya Uislamu kuwa ndiyo inayotawala katika majumba yetu, biidhnillahi ta'ala, tutaishi katika utulivu wa ajabu sana, raha kabisa. Nyumba ndani yake yasoma Qur'an, nyumba ndani yake watu wasikiliza Qur'an, nyumba ndani yake hakuna matusi, si mwanangu fulani njoo, kisha atukanwe na mamake na babake, na anayetukana nani? Mamake. Wewe shangaa, wallahi alazim ya mama amtukana mwanawe tusi la mama, na yeye ndio mamake, kisha anamtukania na babake, yote mbabako wewe. Waweza kusikia mtoto ambiwa hakuomba dua, yote sajaje haya jamani. Ama mama yeye, yani matusi tu ndani ya nyumba, watoto wakulia na matusi. Na huku upande wa baba akija nyumbani pia na yeye ana yake pia matusi ya kilo ampe yule mama, na watoto wasikia hapa ndani ya nyumba. Haya maisha gani haya jamani? Haya maisha gani haya? Hayana raha wala utulivu. Kwa tubadilikeni, tubadilikeni, tuishi katika namna alivyoishi Mtume sallam, tutapata furaha. Ndio pale kwamba kuanzia aoe fulani, masha Allah, mambo yake mazuri kabisa, alhamdulillah, alhamdulillah. So kuna watu wanaoa, akioa tu ndio wamuona nywele zake zinasimama simama huku. Kuna watu akioa nywele zinasimama kama mvaa t-shirt moja kifungwa nikisahau angika hivi shati ile yake moja iko chini moja iko juu, unani nasahau bwana kufunga kifungo, kanzu mara sijui ziko vipi, yani apata tabu tu yeye. Kofia ukiangalia juu imeketi ovyo ovyo, akitembea tembea mara zungumza peke yake afikiri ile tasbih, kumbe zungumza matatizo. Bwana nitafanyaje sasa? Ashachukua nguo sasa, na mimi nitailipa na wapi? Sina kitu. Hao mshahara na uje basi tulipe. Sijui wewe waweza kumuona mwenzako azungumza na wewe ana hasira kweli kweli, kumbe yake yale ya nyumbani. Na ndio pale wale watu wa mzaha mzaha kwambia vipi kama Ramadhani jana ukula daku nini? Siwana mambo ya kuingilia, kumbe kweli ya kula daku. Ana hasira kweli kweli. Ya nini haya yote? Msipobadilika majumba yatavunjika mengi sana. Wallahi mimi nasikia mara nyingi wazee wakizungumza katika maharusi, aqd nikah, walalamika sana kuwa majumba yavunjika.